Kujificha kusema vile anajenga kanisa, sijui yeye ni mtu wa Mungu, Mungu anampenda. Ni kanisa. Saa hii siasa ya kanisa na Mungu ndio inataka kutumika sana sana kupumbaza vijana wadogo wadogo hapa kwa TikTok, kwa sababu the number one na wanasiasa wanaogopa kukuja kwa TikTok mzima mzima, kwa hivyo wanaenda kutumia macartels. Tumeelewana? Tuko sawa? So all of the people sitting on those platforms talking about Chira, all of them are criminals. Na nimesema very confidently. And why am I saying that? First of all, mtu yoyote mwenye aliwahi tumia mtu kama Truth Watchdog, akina Obidan, wote walitumia jina ya Chira kujinufaisha kifedha. Truth Watchdog benefited from Chira's death a lot. Unasikia? Mwiti alibenefit from Chira's death. Mwiti even posted uchi ya Chira akioshwa matako na brush kwa Telegram yake. Na huyu alikuwa rafiki yake. Those views come with money. So all of these people are a bunch of shameless people. Unasikia? Wenye hawaogopi yani machungu ambao wanaweka kwa familia ya Chira. That's why they'll keep on talking about the same same issue constantly because they don't even care. Unasikia? So waache kujifanya eti wako pale eti wanapiga kelele ati oh, nani aliua nani, ati oh, mwingine anakuja kujifanya ati oh, ati gari ikikugonga sijui hakuna vile skin iwezi kuwa. Bullshit. Ulikuwa medical personnel lini? Unaweza kutuambia pali kuna daktari alikuambia eti mtu akigongwa na gari ati skin yake sijui inakaaje? Nawaambia guys, don't be fooled by these cartels. They are just rising again, but they are hiding another business that is continuing. Hii weekend tu kuna uchafu na pesa ingine inaoshwa hii weekend. Ngojeni mtaona. Nimewaambia hapa. That is why wanakuja na hizi story, because wanataka waiongelele, alafu mtakuja kuconcentrate kwa hiyo ujinga. That is how they are using you hapa kwa TikTok. Wanajua watu kwa TikTok ni wapumbavu, wanasikia stori za ujinga, wanajaza vitu za ujinga, wanakakaanga huko kusikia ujinga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ati nimepatiwa flash goal ya maua 40. Chekesha. Guys, how fast can you clear that flash goal? Nimepewa flash goal hapo ya 40 roses. Please, can we do that in less than 2 minutes? See, you know how we clear the lives. Ati live flash goal. Mimi nipewe flash goal. Chekesha guys. Nimepewa flash goal ya 40 roses guys. Ebu tuende nalo tumalize one person per rose, tumalize hiyo flash goal. I guess it's been put there for a reason. I don't know why, but it popped up on my timeline on good day. How are you doing? Okay, I guess mmefanya vizuri guys. Bado iko hapo ama imeisha? Hiyo flash goal imeisha? Ala, mnakanyaga flash goal na less than 2 minutes. Komeni, hebu tuone kama bado iko. Oh, hala. Bado iko ama imeisha? Sijui kuangalia. Hiyo flash goal iko wapi? Oh, sijui 15 roses per person. I guess watu 15 wanafaa kutuma roses. Sijui imeisha ama bado iko. I think it's 13 people. I need 13 roses from different people, guys. Thank you. Na mtume heart me. Wameweka flash goal. I guess there's a reason why they put it. Kuna sababu za flash goal, I guess. Okay, ni watu, ni flash goal imebaki watu wanaangaliaje hiyo flash goal? Hapa juu 5, I think I need 5 more roses, guys. Oh. Iko wapi? Mbona sioni? Guys, bado iko ama? Iko wapi sioni? Mkebe anasema ni 5 more. Ala. Mmepewa flash goal hapo hivyo. In the last 3 minutes mmepewa flash goal. Mumeimaliza?
Oh, nimeona imeandika flash goal. Guys, thank you for achieving my flash goal in 3 minutes. Woi, watu wangu, siampendi mchezo, wacha niwapigie makofi. Kumbe naweza kuingia mboka. Eh? Kumbe nyinyi watu wazuri hivi mnaweza kuniingiza mboka haraka haraka. 3 minutes na mmemaliza flash goal. Wonderful, wonderful, wonderful. How is everybody? I hope kila mtu ako salama. Mtaniambia kama mnanisikia vizuri. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Hebu tell me kama mnanisikia poa. Niko poa? Naongeza volume. There are things I need to talk about on this platform. Kuna vitu nataka kuongelelea. Is there any noise in the background ama mnanisikia poa? Iko salama? No noise, si ndio? Haya. Habari zenu? I hope everybody is fine. Mko poa? Ehe. Naona kama kuna wengine wananiuliza Diana Rose mimba ilienda wapi? Guys, mimba nilitoa. Tumesikizana mpaka hapo? Yeah, nilitoa kwa sababu maisha yangu iko more important than mimba. Sasa mwende mkatengeneze chai. Mimba nilitoa because I'm in a country pali naweza nikatoa mimba kama mimba inanihatarisha maisha. Sawa? Mko na shida na hiyo? Eh? Kuna mtu ako na shida ama na swali ingine? Kuna mtu ako na shida? Kuna mwingine ako na swali? Sawa, mimba ilikuwa yangu, mi ndio niliibeba nikaishika, lakini nikaona kama siwezi kuendelea kuibeba na nikaitoa. Kuna swali ingine tena? Hmm? Hiyo story imeisha, si ndio? Eh? Wenye ni Wakristo wanaweza enda kulilia mtoto wenye si wake, sawa? Endeni mkalilie mtoto mwenye si wenu, sawa? Mimi niko pro watu kutoa mimba, ndio maana mnaona matiti zangu zimekuwa kubwa all of a sudden because mwili yangu ilikuwa inajitayarisha kukuwa na mtoto, lakini nilitoa tu hivi majuzi, sawa? Tumeelewa, ndio maana unaweza ona ni kama nime gain weight kidogo, bado sija heal from all those effects, sawa? So my well-being is way more important. Unasikia, na nafuata maagizo ya madaktari yangu. Mwenye ako na shida anaweza akafanya nini, akaenda kulilia mtoto ambaye si wake. Sawa sawa. Thank you so much. Nilikuwa nataka kuongelelea hiyo because kuna watu wengi wamejikaza kuniuliza kwa atikaa chini basi utafaint. Ebu moderator blockini Gracie. Asante. Ebu mumblock tafadhali. Asante. Now, I want to talk about three things hapa before niingie kwa ile kitu nataka kuongelelea. Kwa hii platform, thank you. Kwa hii platform kuna maneno mingi mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. I'm even shocked. There are some things that I didn't get to see, but I wanted to talk about what is currently going on. And I'm telling you, kama TikTokers, mkiona macartels wameshikana wanaleta na kuleta mastori za kitambo, mjue kuna kitu ingine criminal inafanyika. So hiyo kelele yote inafunika uchafu yenye inafanyika huko chini. Mnasikia? Mkiona macartels wamegather around kuleta story ambazo hazina mguu na mkono, mjue kuna kitu chafu inafanyika ambao wanafunika. I hope that mnaelewa mahali ninaongelelea. Sawa sawa. And let me just talk about this Chira issue once and for all because it's important that we do. First of all, wale wote wenye wamegather pale kwa hiyo platform Wakiita jina ya Chira ati oh, Chira aliuliwa, Chira Chira ho, Chira that. Everybody on that platform participated in the bullying of Chira. All of those people on that platform wenye wako pale wanapiga kelele na jina ya Chira, wote walikuwa participants active in the bullying and harming of Chira. All of them. Unasikia? Tukianzia Peter Kioi ambaye kama tunasema tunataka polisi waingilie kati story ya Chira. Tukitaka kusema polisi waingilie kati story ya Chira, tukianza na Peter Kioi. Mimi napenda kuongea na evidence, sipendangi kuongea bila evidence. Na niliona mtu amejikaza, alipata tukiongelelea hii story akachukua evidence yenye tulikuwa tunajiandaa kuleta kwa live, akakimbia mbio. Nyamakota akakimbia mbio kwenda kusema hebu sikizeni hiyo live, hii recording ya Peter Kioi, akaenda kupeleka maneno. Guys, if people are talking about people being arrested and the police are investigating mtu kuuliwa, the first people wenye wanafaa kuanzia ni wale watu ambao wame threaten this person live, si ndio? Na mniambie if this is not threat material. Sasa tunaanza, I'm going to talk about each and every of these people. Sawa? Ndio hii story ya Chira ishe. Mnasikia? Mnasikia? Ngoja kwanza, nataka kuwaekea hii. Musikie huyu mtu hapa mwenye amejikaza ati ho, eti Chira aliuliwa. Mumsikie. Mumsikie na masikio yenu akiongea. Wait first, I want to put this Bluetooth on. And also welcome to the home of JBL. This is the home of JBL. Ehe, umesikia? The home of JBL. Msisahau. Sikizeni.
Ngoja tutaona. Wacha tuone.
Tunafaa kulia hapa.
Wacha hiyo siku tupatane na wewe one on one hivi. I am sure nitafungwa juu yako. Vile nitakufanya wewe. Wewe mwanaume ukija nitakufanya. Utawahi siku ingine. Ngoja utaona. Hiyo siku nikikutana na wewe nitahakikisha nimeifanya in camera ndio ipatikane enough evidence. Nitakufanya kitu yenye itabadilisha maisha yako yote. Kumanyoko wewe. Wewe utawahi, utajua ujui.
Wacha nitakushika hata bila kuichallenge maji.
Trust me. You will never ever repeat the same.
Nitakushika hata bila kuichallenge. Wewe saa wewe takataka unanishoma ngo sasa wewe hebu now get to the point. Get to the main point. Ah, nimechoka. Ah. Get to the main point sasa. History yako imezidi sana, now get to the main point sasa.
Ngoja tusikie.
I love you guys so much.
And now get to the main point. History yako imezidi sana. Get now.
Wacha Chira, nimekwambia mimi ndio nilikufaitia mpaka siku yenye Azziad alikuwa lawyer wa Azziad amekuambia kubali kesi ufungwe.
Get main point.
Malaya wewe, ni serikali rekodi. Nikikupata ile siku nitakushika nikirudi Kenya.
Wewe wacha ulituma pesa ngapi? No wewe, nyamaza. How much do you send? Unanishow? How much do you... Kwanza ulikuwa unapeleka mahali ya kukula nyama.
Tulia.
Na mwenyewe akatulipia nyama. Ulituma pesa ngapi wewe? Ulituma pesa ngapi wewe?
Sawa.
Wewe
Tulia.
Kwanza hata Manzi wa Meru anafaa kuja hapa. Ulituma pesa ngapi wewe? Oh my God.
Muite.
Oh my God. Wewe, do you know who you are talking to?
Tulia.
Ulitumia pesa ngapi yako?
Tulia. Tulia.
Ulitumia pesa ngapi yako?
Unaona Chira, unaona hiyo siku nitakushika. Sio, unaona ile siku nitakushika hivi. Hiyo siku nitakujibu.
No, ndio nilipa Uber. Kulipa Uber ni kumaanisha umenisaidia.
Ile siku yenye Chira nitakukamata.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Ile siku nitakukamata Chira.
Umse ni chauvinist. Umse uni yani wale wanaume wakitaka kuongea lazima wasikizwe.
Sawa.
Ndio hii takataka.
Sawa.
Kwanza hata ndio hii.
Wewe ongea.
Ndio hii.
Wewe ongea.
Wanaitwa aje? Are they chauvinist or what are they called?
Tulia.
Meo kana
No problem.
ndio hii takataka hapa.
The good thing is all these people were there when it happened.
We pesa ulituma ngapi?
The good thing is all these people were there when it happened.
Ulituma pesa ngapi yako wewe?
All these people were there when it happened.
Nyamaza.
Yeah.
All these people were there.
Wako. Ulitumia pesa ngapi?
All these people were there.
No. Say, put an amount.
So anyway, that is Peter Kioi talking to Chira. Sawa sawa. That was a few months before he died. Tumeelewa? So when we are talking about watu wenye waliua Chira, if we are going to talk about the legal and judicial process yenye inaweza kufuatwa, mara mingi polisi wanaanzanga na yule mtu ambaye amethreaten mtu. Sawa sawa. Kama tunataka kuangalilia evidence na vitu ambazo zinaambatana na the law, sio hearsay, sio hiyo takataka mnapiga kelele naye hapa kwa TikTok. Tunafuata evidence za clear threats zenye mtu amemake against someone. Amemwambia ile siku atampata atammaliza, ile siku atampata atamfanyia ile kitu ambayo itafanya afungwe aende kwa jela. Hiyo ni mtu amemthreaten mwenzake live and direct. So if there is any investigation that should be done, this is a very good recording for the basis of investigations here on TikTok. Sawa sawa. Achaneni na hizo kelele mnapiga hizo za ujinga. This is good evidence that should be used kama tunataka kutafuta mtu mwenye quote unquote aliua Chira. And I want to make this clear. Story ya Chira imeletwa sahi kwa sababu kuna vile cartels wana move madawa. Kuna mtu ana, nimesema unaona hao vijana wako hapa eti wanafanya tap tap eti kucheza game. All that is just a cover up. I've told you most of these people, especially in Kenya, wenye hawana makazi wanafanya madawa ya kulevya. Nimewaambia hapa na mtaanza kusema Diana anadanganya. Wote wako kwa TikTok hapa wanafanya madawa ya mihadarati, most of them. Kuna wasichana watatu wenu hapa wanafanya mihadarati, madawa za mihadarati, na ni kwa sababu ya hiyo unapatanga cartels wana join together, wanaanza kuleta vitu ambazo hazi make sense because they are covering up something. Mnasikia hizi magames hizi, ndio maana mnaona watu wameingia kwa magames all of a sudden, all the cartels. Hamja realize cartels wote wameingia kwa games. Mnafikiria wameingia kwa nini? Because games ndio njia ya kusafisha pesa, third party ya kusafisha pesa chafu ambazo wanapata kwa njia za mihadarati na chafu. Unasikia? Hakuna vile watu ambao hawana kazi, hawana biashara, ati wanasema wanategemea kupata coins kwa TikTok na hivyo ndo vile wanaishi. Hakuna kitu kama hiyo. Unasikia? Don't be cheated, don't be fooled. Hao vijana wako hapa wote wanafanya kazi chafu chafu. Don't be fooled at all. Ati kuna mtu hapa ati anasema hafanyi kazi, hana biashara ambayo iko stable, lakini anahama kila mwaka. Anahama kila mwaka. Mara Airbnb mtu ako nayo hapa yenye amenunua. I'm telling it to you guys, the live and direct, hakuna. Wote ni watu ambao wanatumiwa na watu ambao wanafanya madawa na makazi chafu chafu za mihadarati. Pesa zao zinaoshwa hapa TikTok. Unasikia? That is why mnapata wako obsessed na kukaa kwa live na kufanya hizo makazi, because kukaa kwa live ndio njia yao ya kusafisha rada yao. Ndio maana wako na magames kila wakati. Hapo kwa magames ndio mahali wanasafisha hizo pesa zao chafu ambazo wanatumia kwa kusafisha na kusongesha madawa za mihadarati, madawa za kulevya, mihadarati zote hapa. Watu wenu ndio wanafanya hiyo madawa hapa. Kwa nini mnataka kujifanya? People who are not employed and are living in houses za 200,000 per month. How is that possible? Ebu mniambie vile wanalipa rent. Tell me vile hao watu wanalipa rent constantly. Hawana kazi, wanaendesha magari makubwa kubwa. Unasikia? Mtu anaendesha gari kubwa, hafanyi kazi, eti anakaa kwa TikTok akifanya tap tap. Ati TikTok inamlipia rent ya 200,000, inalipa loan ya magari, ati alafu ananunua nyumba ya 35 million, 30 million. Chekesha. Alafu mko hapo eti mnawaamini. Eti ati wako na nyota. Hakuna kitu kama nyota, ni wizi. Ni makazi chafu chafu. Ndio maana unaona hizo stories za sijui forex zimeingia hapa. Unasikia? Wanajificha tu under those things so that they hide the things that they are doing. The dirty work on TikTok is there, it is very clean. Na sio mihadarati pekee. Wameingilia pia kuuza watoto na stori za kuuza wanawake pia. Hizo ndo kazi wanafanya hapa kwa TikTok.
So msio mkajifanya eti ni nyota, hakuna story ya nyota. Na nimesema hapa hata hiyo story yenye ilikuja na kelele ya story ya uganga, hiyo story ya uganga, oh, watu wanajifanya wamekosana, ati mara sijui kingdom na king, hizo zote ni facade. Hizo ni vitu ambazo zinatumika kuwapumbaza ili watu wakianza kufanya ile kazi chafu ya kusafisha pesa, unasikia itasemekana ya kwamba oh, watu walimwendea kwa mganga, nyota yake ikachukuliwa, sasa nyota imerudi. That is what is happening. People will come and preach to you the story ya uganga na nyota because that is what is going to brainwash TikTokers. Unajua hapa TikTok maduanzi ni wengi. Ndio maana unaona wanatumia platform zingine ili hizo platform zinaongelelea story ya nyota kuanzia asubuhi mpaka jioni na uganga na nyoka. Ati mtu anakukuja kuwadanganya hapa eti alipatia mganga 600,000, eti amebaki na deni ya mganga milioni 10 na sijui ngapi. Uongo. Ni watu ambao wanasafisha rada kutengeneza njia kwa kazi chafu ambayo inakuja. Hiyo ndio kitu inafanyika. Most people hapa kwa TikTok wako na tamaa, na hiyo tamaa imefanya wameingilia mahadarati, madawa za kulevya na kazi chafu za trafficking hapa hivi. Wanafanya labor pamoja na sex tea. Mnasikia? Hiyo ndio kazi inafanyika hapa. Kwa vile kuna gifters ambao walikuwa genuine na legitimate wamefunga mifuko yao na wametoka. Sasa hii kazi ambayo imebaki ni wale watu ambao pia wako kwa serikali wameingia kwa TikTok. Wacha niwaambie, mwanasiasa wa serikali wameingia kwa TikTok na wameingia kwa cartels. Na mnajua wameingia aje? Nani amejua vile wameingia hivi majuzi? Hebu type hapo kama unajua. How many of you know how the government and politicians have already come to TikTok? How have they come? Can you type if you know? Vile wameingia. Wameingia chini ya nani? Hebu mtype kama mnajua. Hebu mniandikie hapo kama mnajua. Ehe, hebu nione. Hebu, very good. Wameingia kwa TikTok under Kaluma. Very. Nasikia? So the Kaluma thing is not just something that came out of the blue. Kaluma thing is a political, it's a political movement. It's a political organization that is going to be using cartels on TikTok and thugs on TikTok to spiral and to enable the political agenda of some politicians. That is what has happened. And they're going to be using MC Chris and the other cartels. That is how he's making his comeback. So mnafaa kuwa aware. It's not about the support for that boy. It's about penetrating TikTok because politicians had not penetrated TikTok. So walitafuta njia ya kuingia ndani ya TikTok na wana use the same same cartels kuingia ndani ya TikTok. And that is why mliona the Kenyan media iko obsessed with talking about that story ya Kaluma. Because what do they do? When a government wants to pumbaza watu wake, inatumia media. So inatumia media kuhighlight na kuspiral story ya Kaluma, and through that story ina brainwash watu, unasikia? Na kuweka watu karibu in groups so that the support inakuja in the guise of Kaluma, but the truth is it's government penetrating, unasikia? The streets of TikTok. Sawa? And if you have eyes na uko na macho, unafaa kuona what is coming, because remember we are headed into an election in 2027. Tunaelekea 2027, and TikTok is such a big, big space, very interactive, that most politicians hawakukuwa wamepenetrate. Umeelewa? Politicians hawakukuwa wamepenetrate TikTok, but sahii wameingia na wameingia under that guise. Unasikia, especially the gamer side imeingia under Kaluma, and that is why hawataki hiyo story iingiliwe. Nilisikia mtu Obidan akipewa warning kwa sababu alikuwa anapewa warning asiingilie kwa sababu wanataka ikuwe ni kitu kama sijui kanisa, of course church, and you know rais wenu anatumia kanisa sana sana kujificha huko, kuhide. Kasongo anatumia kanisa kujificha, kusema vile anajenga kanisa, sijui yeye ni mtu wa Mungu, Mungu anampenda. Ni kanisa. Saa hii siasa ya kanisa na Mungu ndio inataka kutumika sana sana kupumbaza vijana wadogo wadogo hapa kwa TikTok, kwa sababu the number one na wanasiasa wanaogopa kukuja kwa TikTok mzima mzima.
Kwa hivyo wanaenda kutumia macartels. Tumeelewana? Tuko sawa? So all of the people sitting on those platforms talking about Chira, all of them are criminals. Na nimesema very confidently. And why am I saying that? First of all, mtu yoyote mwenye aliwahi tumia mtu kama Truth Watchdog, akina Obidan, wote walitumia jina ya Chira kujinufaisha kifedha. Truth Watchdog benefited from Chira's death a lot. Unasikia? Mwiti alibenefit from Chira's death. Mwiti even posted uchi ya Chira akioshwa matako na brush kwa Telegram yake. Na huyo alikuwa rafiki yake. Those views come with money. So all of these people are a bunch of shameless people. Unasikia? Wenye hawaogopi yani machungu ambao wanaweka kwa familia ya Chira. That's why they'll keep on talking about the same same issue constantly because they don't even care. Unasikia? So waache kujifanya eti wako pale eti wanapiga kelele ati oh, nani aliua nani, ati oh, mwingine anakuja kujifanya ati oh, ati gari ikikugonga sijui hakuna vile skin iwezi kuwa. Bullshit. Ulikuwa medical personnel lini? Unaweza kutuambia pali kuna daktari alikuambia eti mtu akigongwa na gari ati skin yake sijui inakaaje? Nawaambia guys, don't be fooled by these cartels. They are just rising again, but they are hiding another business that is continuing. Hii weekend tu kuna uchafu na pesa ingine inaoshwa hii weekend. Ngojeni mtaona. Nimewaambia hapa. That is why wanakuja na hizi story, because wanataka waiongelele, alafu mtakuja kuconcentrate kwa hiyo ujinga. That is how they are using you hapa kwa TikTok. Wanajua watu kwa TikTok ni wapumbavu, wanasikia stori za ujinga, wanajaza vitu za ujinga, wanakakaanga huko kusikia ujinga, and that is how they use you. So don't pay attention. Nimesema tena, mtu yoyote mwenye ako na evidence Chira aliuliwa aende police station. Usikuje kwa TikTok. Otherwise ni story ya jaba. Tumeelewana? Mwende mkapiga kelele huko. Kama uko na evidence ya Chira kuuliwa, enda police station. Don't make noise on TikTok. Why are you making noise on TikTok? Unakuja kwa TikTok kutupigia kelele kwa nini? Go and take that evidence to the police. In fact, the truth is, as a citizen, a patriotic one, you're not supposed to sit with evidence about mtu kuuliwa. Haufai. It is a crime. You are not supposed to sit with evidence because ukikaa na evidence, una obstruct justice. That is a crime. So kama unajua unajiamini uko na evidence, beba evidence, enda kwa DCI. Msikuja hapa kutufungulia vikao za ujinga na wajinga wakikaa kwa vikao eti mnatoa opinion, madwanzi. Wajinga. Hii platform inahitaji watu waanze kufunguka macho. Mwache ujinga. Unasikia? Stop sitting on platforms and listening and consuming stupidity. Ati mmekaa pale mnapigiwa kelele na ujinga. Ati oh, sikuwa Chira, huyu alikuwa Chira, huyu alifanya Chira, huyu alienda pale. Vichwa pomblo. Mmekaa hapo 6,000 people. That shows you a reflection of where we are. Unasikia? Where we are as a country, that is what we are, who we are. We consume ujinga. Mna consume foolishness na stupidity, mediocrity. Hizo ndio vitu. Ndio maana you make poor choices when it comes to leadership. Right now, people are acting and working to make sure that we get proper leadership in the future. Lakini nyinyi mnakaa, mnaenda kukaa pahali madwanzi mmegather pale, mnasikia upumbavu, mnadanganywa, ati mnaambiwa huyu aliuliwa, huyu hakuuliwa, ati mara sijui uganga, sijui nyoka inavalishwa napkin. Stupid. Ni nini mtaamka nyinyi? Mnakuanga wajinga aje? Ni lini mtaamka? Mna consume mediocrity. Yani hata hamuoni aibu. Walk into other platforms in other countries. You see how the youth are activating and are working towards change in their countries. Unasikia? The Kenyan youth wanajulikana kwa mboro na mkundu peke yake. Hizo tu. Unasikia? Hizo ndo vitu mnafanya. You thrive in chaotic, euphoric content that is going nowhere. Chukua Kenyan youth sahi uende ukawapeleke hata kwa forum. Ukawaeke hata na South Africans na Nigerians, waeke hapo waanze kufanya a discussion about the global economics. They can't. Vichwa ni wazi. Hawawezi. But waeke pale waanze kuongelelea nani alidinya nani huku juzi, nani aliweka mkundu, nani anadinywa kwa mkundu. Bas hapo, hizo ndo discussions they can do. Nothing else. Vichwa pomblo tu.
Mmekaa pale 6K mnasikiza consuming bullshit. Hapo mko hapa watu mnajifikiria mko you are talking about one term. Ati Kasongo one term. Kasongo one term, na hata we mwenyewe umekaa hapo kwa nyumba yako, you don't even know what tomorrow holds. You don't know what you're going to eat tomorrow na uko kwa nyumba. Kasongo one term. You think there's a lot of foolishness on this platform. Maduanzi wamejaa kwa hii platform. Na mnakaa hapo mna consume na mna propel foolish agendas. That's what you do. Ndio maana mnachangia watu wenye hata hawajakufa. Mko hapa ati hey, guys, when somebody dies in America or in the United Kingdom, there has to be an obituary. Umesikia? Have you heard what I've said? Nikikufa leo mimi Diana Rose. Mnakumbuka vile King of the Sky alikufa? King of the Sky alipokufa, watu walikuwa in doubt, watu wakaanza kusema oh, bado King of the Sky hajakufa. Ikachukua siku mbili tatu tukapata obituary, si ndio? Tumeelewana? Mtu akikufa ng'ambo lazima kukuwe na obituary, lazima kukuwe na death notification. Tumeelewana? There has to be one. There must be a notification ya death, kwa sababu hivyo ndo vile tunajua mtu amekufa. Hakuna mtu mwenye anakufanga ng'ambo na hana notification ya death. Unasikia? And get that in your heads, ndio muelewe. That's why it's important for you people to do research. You sit on these platforms and people feed you with a lot of lies and you consume it. Unasikia? And that is how you've been here. Mmekuwa hapa mkikaa hapa mnaambiwa vitu ambazo hazieleweki. Unasikia? Alafu mko pale hivyo mnajifikiria ati oh, mtaanza kusema Diana Rose kuna mawivu na mauchungu. No. Food for thought. Mtu akikufa ng'ambo lazima kukuwe na record ya death yake and it is public information. Mtu akikufa ng'ambo akiletwa nyumbani Kenya lazima kuwe mahali alikuja, lazima kukuwe na record ya maiti yenye iliingia Kenya, lazima kukuwe na record mtu alifikishwa Ugenya akazikwa. Tumeelewana? Sawa? Si mambo na kufika mahali na watu wanashtuka unaongelelea nini. Tumeelewana? Sawa? I need you to consume what I've just told you and you think about it. Sawa? Msikimbilie vitu hapa kwa TikTok. Don't just be rushing to nini pesa hapa. Because hata mi naweza kuja nikasema bwanangu amekufa. Mtafanya nini? I can tell you today my husband is dead again. Nilikuwa nimeoleka. How will you find out I'm lying? How will you know? I'm asking, how will you know I'm lying? Nikikuja hapa sahii nikiwaambia, guys, in the past one year nilikuwa nimeoleka na bwanangu amekufa. How will you know? Ninadanganya? Utajuaje? How will you know if I'm lying? Tell me. Mtajuaje? So you better be careful. Unasikia? And records in Kenya are very clear. If your mother is Amondi, the records in Kenya lazima zitaonyesha watoto wa Amondi wote. Sawa sawa? Kama mamako ni Amondi, Amondi alizaa watoto watano. Records za Amondi lazima zitoe watoto wake wale watano. Tumeelewana? Haiwezi kuwa eti Amondi ako Amondi lakini ako na watoto wawili, Alwatch na Akech. Sawa? Hakuna Anyango. Umesikia? Tumeelewana guys? So be doing research. Do your research before you rush into anything. Be doing your research before you rush into anything. Sawa? Records in Kenya are clear. Kuna kitu kama hiyo. Records nini hapa nje very clear. So don't just rush into stuff. Sawa? And be very careful when someone is completely angry and defensive about a particular issue. What's there to hide? What is there to protect? What is there to hide? Eh? Mimi nimeshangaa Mkufi ana chat na mimi. Mimi sitaki kuongea mingi sasa hivi. But then nilisema nachoka, nimechoka kidogo. Tuko na Kioi. Tuko na Kioi wa UK. Nimesema imenitoka na bado sijamaliza na ngoja. Nataka kungoja vile mtu atafungua live kuni challenge. That's when you know I can run you down to the ground. Don't play with me. Umesikia? Takataka hii. Haya, kumbe bado uko na hizo tabia zako za uwizi. Huko umewacha, ulituibia bado umeendelea na kuiba mpaka hapa.
Ndio maana una kiazala chekesha. Unajua hapa nakumbukanga, by the way, let me tell you guys. Hey, kuna wakati kuna mtu aliwahi kunikimbizanga wakati mwingine mpaka nikakimbia nikaingia kwa matanga ya watu wengine walikuwa wanazika mahali, nikaanza kulia juu ya sanduku. Kaanza kulia juu ya sanduku juu kuna mtu alikuwa ananikimbiza. Unajua nimeenda nikalia juu ya hiyo sanduku, nikalia juu ya sanduku ya mtu. Sanduku ya mtu nikalia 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 mpaka huyo mtu akaachana na mimi, alikuwa ananifuata. Nikakimbia nikaenda nikapata watu wakilia kwa sanduku, juu ya sanduku. Mimi pia nikaanza kulia juu ya hiyo sanduku because alikuwa ananifuata and there was no other thing I could do. Sasa bila aliona nimeangukia hiyo sanduku ninalia, ye pia akasema kumbe ukweli amepatwa na matanga, wacha niache kumfuata. But sikujua mwenye nilikuwa nalilia, lakini nilibidi nikakaa, nililia sana mpaka wale relatives wakafikiria mimi nilikuwa close to huyo kijana. Ikabidi wakaniingiza mpaka kwa hiyo nini gari yenye ilikuwa inaenda Migori kwa mazishi guys. Ai, niliingizwa kwa nililia mpaka nikaingizwa kwa gari, niliwekwa mbele. Huyu mtu kumbe hata hakukuwa na bibi. Mimi nikaekwa mbele, hata nikakaa mbele na yani hata sijui jina ya huyu mtu. I swear I didn't know the name of this person. Mimi nilikuwa nakimbia nikapata na nini, nikaanza kulia because at the end of the day I was running away from someone mwenye alikuwa ananifuata. Wacha nifunguliwe mlango ya mbele, nimekaa hapa mbele, maiti iko nyuma. Ilibidi nipeleke maiti mpaka Migori. Nilifika Migori guys na maiti. Nikaingia huko, ninakaribishwa, nikaingia na maui, na unajua ilibidi saa ile nalia ndio nikatafuta one of those women. Na wauliza. Najaribu because nataka nijue jina yake, nijue hata historia yake, because wamama wengine walikuwa wanaanza kukuja kwangu kuniuliza eti hey, tokore ininge nade, yani mlijuana aje ndio mnalia hivi, unalia hivi. Wakianza kunisengenya ati na huyu hata hatujawahi kumuona, juu nilikuwa nimelia kushinda everybody. Unasikia? So nilikuwa napima weather nipate information ya huyu mtu kwa watu wenye wako nikisikia mtu anakuja wanasema ukijaluo huko hebu tuende tukampigie pole tujue hata anatoka wapi. Nikisikia wanakaribia, nalia na nguvu mpaka wanaenda. Sasa waniulizi maswali. It was a difficult night guys, because I had to be sustain the lie. It was a hard night for me. Tulifika Migori saa 11 me. Hiyo saa 11 bado nilishinda nikilia because sitaki maswali. Ukinyamaza tu hivi mali watu wako wale wamama wanaanza kukuuliza maswali. Na kuambia ilibidi nilie the whole night. Na nikaanza kusoma rada nione vile naweza kufanya nini kutoka haraka haraka. Nikasema hapa ngo hawanipati hapa, sio saa ya mazishi, juu nilijua keshoe ilikuwa mazishi na wangenisimamisha nitoe sijui ushuhuda na sijui hata jina ya mkufi. Sikuwa najua hata jina ya mkufi guys. I didn't know nothing about that person. Mimi nilikuwa nimepata tu escape route. Eh? That's when I learned my lesson. Ilibidi nililia, sauti ikapotea. I'm telling you. Nilibidi ni yani unajua unalia lakini mtu akikuja ku approach saa ile umechoka hivi. Yani guys, nilichoka, nilikuwa naenda kupumzikia kwa choo. Huko ndo nilikuwa naenda kupumzika because wangenipata nimekaa kwa kiti ama nje hivi, wanani approach. Wanataka ni waniongeleshe, wajue vile relationship nilikuwa nayo na kijana wao. And I couldn't take it. Ikafika around 4 o'clock, my friend, ilibidi nipite ndani ya mahindi nijitokezee niende nitafute vile natoroka because it was embarrassing. I could not wait for the burial. I could not wait for the time ya eulogy. Ningesema nini? Nilitoka saa 9. Umesikia? Because the lie could not continue sustaining itself. Ningejulikana by the next day. Unajua jioni, saa ile umefika kwa matanga, there is a lot of confusion. There is a lot you can get away with. But asubuhi saa ile watu sasa wanaitwa waongee. My friend, hey, mimi I have stories to tell you guys. It's about survival. There's nothing I've not seen. I have seen it all, done it all. Sawa sawa. Eh? Atikani au watu hawakufanya nini? Nilikuwa nalia mpaka mama mwingine alikuwa anasema, mai chal ni osiepne manyako. Mae chal ni osiepne manyako, ati mimi ndio ni girlfriend yake. Koma.
Na hata simjui, but I do remember alikuwa na sanduku ya white, alikuwa amenyongwa nini? Alikuwa amenyongwa tai ingine hapo ya black guy. Kumbe watu wakufi pia wananyongwanga na matai. I remember juu nilienda kulalia sanduku hivi nikilia. Yeah, na nilikuwa namuona. Gosh, na by the way, those things also gave me trauma because at the end of the day, it was like I had the picture of this person in my head. I'm like, what the heck? Who the hell? I don't even know this person. Unasikia? So it's so important to do research, guys, and also it's important to ask questions. Sawa? Otherwise utajipata kama mimi. Umebebana na trauma, umebebana na vitu zenye hata uzielewi. Sawa sawa? Yeah, and I know why I've started this conversation. Also, I only speak, I have done everything I need to do. Sawa? So mimi narusha hapo. Nataka sasa nisikie vile nitajibiwa. Bas, nikishajibiwa ndio sasa nakuja vizuri. Tumeelewana? Eh? Otherwise, I hope everybody is doing fine. I had said I'll be opening my lives only to speak about or talk about issues that are of importance on this platform. Sitaki kufungua live yangu ati kuulizia, oh, nani sijui alifanya nini, alilala na nani. No, I'm not going to do that. I'm not going to engage in that cheap talk. Sitaki. Sitakuwa involved in that cheap talk again. Sawa? One, mimi nataka kukuwa involved in things that are constructive. Also, kwa wenye wanaulizia, my account is locked. Means I cannot allow people to follow this account. Nimeilock. It will always be at 99,000. It cannot go beyond that. Also, there are platforms when I go, my visibility iko down. That is a choice I have made because I am changing my account into something that I want to. Sawa sawa, to be productive. Account in the US, you get paid even to go live. Tumeelewana. Nimeilock Aluoch because sitaki more followers. Ya nini? Wananisaidia na nini? Sahii nataka watu wenye wananifollow ni watu ambao wanani like add value to me. Just don't want to be followed by anybody. Staki. I don't want. Hey, yesterday, there are two conversations that have been happening on this platform. Na sikuvaa pumps ni kazi ngumu jamani. Wacha nitoe pumps kidogo nishuke chini. Ati Elvis George. Elvis George unakuja kufanya nini? Also in Jacob Elevans. Okay. Nimetoa pumps, ilikuwa inanichosha mguu. High heels. In November, I'm launching something in November that is very, very important to me, and I just want to thank the women that have stood with me. Pamoja kabisa. This has been a baby we've been working on from 2023 December, and it's now ready. The baby is going to be born in November, and mtajua more about it in November. I don't need to talk much about it right now. Also, the 11th, my opinion on Burale. Oh, mtu ameuliza opinion yangu on Burale. Okay. Nataka tuongelele Burale. Ngojeni kidogo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.